Ehe, sisi tumekuja hapa kwa minajili ya rafiki yetu, mama wetu, mjumbe mwenzetu ambaye tunafanya kazi pamoja, na ametualika hapa tukuje tumsaidie kwa minajili ya wakina mama. Mumepokea sisi? Sisi ni wale watu ambao Mwenyezi Mungu alituambia kama mahali muende mahali kuna shida msaidiane, muende mahali kuna furaha mfurahi na hawa. Leo tumekuja hapa kwa minajili ya kuhakikisha kwamba wale wamama wetu ambao wako chini tunawainua wakuje juu. Na hiyo ni maagano yenye nyinyi watu ya Murang'a mulifanya na rais, kwa sababu wakati ule alikuwa anaomba kiti, aliambia nyinyi vitu kadhaa. Aliambia nyinyi tunataka kutengeneza mabarabara, tunataka kuleta maji, tunataka kuleta stima, tunataka pia kuleta manyumba na masoko. Lakini alisema pia tunataka kuinua hustlers kutoka chini waende juu. Na ndiposa sababu, kwa sababu Kenya ni kubwa na bado anapambana na zile vitu kubwa kubwa, akatutuma hapa tukuje tusaidiane na mheshimiwa wa Maua na majority leader na mheshimiwa naibu wa rais, tuinue wakina mama. Mumepokea ama hapana? Si tumepokea? Ya mwisho, kwa sababu sitaki niseme mingi, sisi watu ya Kenya, Mwenyezi Mungu alitupea nchi nzuri sana, nchi yenye iko na rotuba, nchi yenye iko na amani, nchi yenye iko na watu makabila mbalimbali. Akatupea pia viongozi ambayo wanaunganisha watu, akatupea serikali. Sisi tuliomba serikali na akatupea. Ile jambo ya muhimu ni sisi kama viongozi na raia tufuate maagano ya Mwenyezi Mungu ya kuweka nchi yetu kwa amani, kuweka nchi yetu ikae pamoja, na pia sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba nafasi ambayo tumepewa tupee wananchi nafasi pia wa kazi. Kwa hivyo ile kitu mimi nimengeomba ni kwamba hata wakati tunafanya siasa yetu, sisi pia kama wanasiasa tukuwe uangalifu, tusitenganishe watu, tusigonganishe watu, tusilete madhara Kenya yetu, kwa sababu Kenya ni moja. Kenya ni ngapi? Hakuna spare ya nchi yetu. Nchi ambaye zimekuwa na mashida tumeona mahali imeenda. Yetu tuichunge, tuitunze. Na ya mwisho, hii serikali iko mamlaka saa hii ni nyinyi watu ya Murang'a mlichagua. Ni nyinyi ama sio nyinyi? Ugali mmepikwa imewekwa kwa meza, muambiwe muache ama mkule. Sisi tuchunge serikali ambayo tuliweka. Hii serikali ni yenu, chungeni serikali yenu. Ikifika 27 tuulize kila mtu Kenya amewafanyia raia, kwa sababu kama ni kurudi, urudi na ile kazi umepewa. Hapo si hapo. Kwa hivyo mimi pia nimekuja kusaidiana na Mheshimiwa Kindiki na Wamaua, na nimeleta shilingi 100,000. Haya, haya, haya.
Ani nyikandenyo.
Tumpigie makofi Mheshimiwa Ng'eno. Haya, asante DJ.
Ngong ko nyikanet kingen tugul ko kongen lakwet.
DJ.
Thank you. Ndĩmũtiakĩigua cia Ng'eno. Si ametuambia tukae sisi kama nchi mo, si ndio? Si hata nyinyi mnataka.